Ndaki ya Uhandisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatarajia kufanya maadhimisho ya 50 tarehe 16 hadi tarehe 17 mwezi Mei mwaka 2023 tangu kuanzishwa kwake, ambapo kimsingi ikiwa kama kitivo cha uhandisi wakati inaanzishwa. Ndaki ya Uhandisi imesema inafanya maadhimisho hayo ya 50 ikiendelea na majukumu yake ya msingi ya kuzalisha wahandisi na kufanya tafiti katika sekta hiyo.
Ndugu waandishi wa habari, malengo mengine ya maadhimisho haya ni kuimarisha uhusiano wa ndaki yetu na wadau wengine hususan viwanda. Hii ni kwa sababu tunathamini sana mchango wa viwanda na waajiri wa wahitimu wetu, kwa sababu viwanda na mashirika ambayo wanatoa huduma huko uraiani ndo ambao ni waajiri wetu wakubwa kwa wahitimu wetu. Aidha, tunaamini kuwa ushirikiano katika kuongeza matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu unaweza kuchochea zaidi ushindani katika uzalishaji na usambazaji wa bidhaa zetu na huduma zetu, kwa sababu uhandisi unapelekea kufanya kazi sehemu ya watu wanaweza kufanya kazi sehemu za viwanda na vile vile huduma za kihandisi. Kwa mantiki hiyo, matokeo ya majadiliano katika maadhimisho haya yatatumika kuboresha mitaala ya ufundishaji, wakati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kipo kwenye mchakato wa kupitia mitaala yake na kuweza kuielekeza na uhitaji wa waajiri.
Ndaki ya Uhandisi pia katika miaka yake 50 tangu ilipoanzishwa mpaka sasa imefanikiwa kufikia asilimia 25 ya wanafunzi wa kike kati ya wote waliodahiliwa katika mwaka wa masomo, ikiwa ni sehemu ya jitihada za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kilianzisha programu kadhaa ya kuongeza idadi ya wanafunzi wa kike katika masomo ya sayansi.
Na kati ya hao tunaowadahili sasa hivi kuna takriban asilimia kama 25 ya wanafunzi wa kike. Kwa hiyo tunashukuru, mwanzoni ilikuwa sifuri kabisa. Mimi nilipokuja kulikuwa na wasichana wawili, aliyemaliza alikuwa mmoja. Miaka ya 80 huko mwanzoni.
Kumekuwa na jitihada za makusudi kabisa katika kuongeza idadi. Kitivo kilianza kikiwa na 0% ya wanawake na mpaka kufikia miaka 2000 hivi bado tulikuwa kwenye 6-7%, lakini asilimia zimeenda zikiongezeka sana miaka ya kuanzia 2000 baada ya mipango ambayo chuo na serikali imeweka katika kuongeza idadi ya wanawake katika masomo ya sayansi na uhandisi.
Aidha, mkuu wa chuo hicho na rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete anatarajiwa kufungua maadhimisho hayo ambayo yataambatana na maonyesho ya sayansi na bunifu.
Ni kubwa, inaanza kuwa kubwa kutokana na maendeleo yanavyoenda. Sasa hivi tuna viwanda vingi, ukiangalia ukanda wa kama sera yenyewe ya viwanda inavyosema, kwa sasa hivi tumekuwa na viwanda vingi. Kwa hiyo uhitaji wa engineering umekuwa mkubwa, na ndio maana ukiona hata institute, yani maana yake hizo training institute zingine zimeanza kuja Tanzania na kutoa hizo elimu. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa sisi kama hapa engineering tunaowatoa kwenda kwenye market, uhitaji unaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kuna hiyo matching inaendelea. Lakini tukumbuke kwamba hawa wanaotoka wote sio wanaenda moja kwa moja kwenye market ya kwa maana kufanya engineering moja kwa moja. Kuna wengine wanarudi kama walimu, tunaona kuja kuendeleza training. Kuna wengine wanaenda moja kwa moja kwenye viwanda, kuna wengine wanaenda kwenye tafiti mbalimbali. Na wengine pia sasa hivi kutokana na hiyo global kwamba wanaenda hata kufanya kazi sehemu zingine.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.